Kuna hali ya upumbavu ambayo imezidi na imetia fora kwa wale ambao wanakwambia mimi nangojea kuolewa baada ya huyu mpenzi wangu apate talaka kutoka kwa mke wake. Wewe unakubali kudanganywa kama mjinga na kisomo chako chote na elimu yako yote na mapeni yako yote. Unangojea mwanamume ambaye anaishi na mke wake aje akuoe wewe. Ha? Mara unasikia watoto wamezaliwa, anakwambia sisi wajua kimila tukiwa na matanga lazima tuyaondoe kwa mtu kulala na mke wake. Basi atakuwa na matanga mangapi mjinga wewe ukingojea? Do you get to be married by a cheat? Ni ndoa gani hiyo? Amka, tusiwe wajinga. Ha? Kudanganywa mara kwa mara na mwanamume ambaye anataka ngono tu kutoka kwako. Wewe kubaliana tu kama utakuwa side chick, lakini mambo ya tio kuna talaka itatoka wapi? Humfulii, humpigii pasi, humpikii. Ha? Pale unapomuona ametoka anakuja kutana na wewe, ushauliza ni nani amemtengeza. Na swali lingine ni kujiuliza, kama kweli alikuambia halali hapati usingizi bila wewe, mbona yuamka asubuhi akitoka kwake akija kukutafuta wewe? Mwanamume yule amechoka kweli na ndoa, atakuwa ametoka kitambo, hata hutampata akiwa na mke wake, haiwezekani. Mwanamume yule kweli ndoa yake imemchokesha, hutamkuta akiwa na mke wake, atakuwa yuko huko nje peke yake akitafuta. Sasa wewe kama unajua wewe ndio una mabega ya simba makubwa ambayo unakuja kushawishika kipumbavu, ati unangojea apate talaka ndio aje akuoe wewe. Wewe ndio umefaa kuliko yule ambaye yuko ndani ya nyumba. Basi utaongezewa idadi ya wale ambao watazeeka wakiwa wakingojea waume wao wenyewe wapate talaka. Tafuta wako ambao yuko peke yake, akwambie mimi nina mke lakini tulipeana talaka na kuna watoto. Lakini hii hali ya kusema ati nangojea apate divorce alafu separation ndio uje uolewe, utangoja miaka mingi mpaka uzee ukukute wewe ukingoja talaka. Moyo wangu.